Mtendaji wa kata ya Kwenjugo anasimama kazi mara moja kupisha uchunguzi wa tuhuma 20 zinazomkabili. Hakuna mtendaji anayetembea na pingu akikosa michango ya wananchi anawapiga pingu. Hakuna mtendaji wa kata anachukua 20,000 mkitofautiana, lakini mtendaji ana posi 4 na posi zote hela imeliwa. Haiwezekani. Lazima uchunguzi ufanyike. Katika kumsimamisha, natoa maagizo kwa TAKUKURU wahakikishe wanaenda kufanya uchunguzi ndani ya siku 7 wakishirikiana na mkaguzi wa ndani wa mahesabu wa halmashauri ya mji wa Handeni, wapitie nyaraka zote za manunuzi.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba nitoe ushahidi kama ulivyoniamuru. Fundi ameanza kupaua juzi baada ya Mheshimiwa mbunge kuleta nini? Kuleta bati. Lakini mkataba wa fundi au muhtasari wa kumpitisha fundi ambao uko humu umefanyika tarehe 10 mwezi wa 3. Tarehe 10 mwezi wa 3 ndio muhtasari wa kumpitisha fundi kwa kamati ya ujenzi ambao kila mmoja amesaini. Na tarehe 24 mwezi wa 3 fundi akafunga mkataba wa kufanya hiyo kazi. Sasa huyu sisi hatuna ugomvi naye, ametusaidia kujenga jengo kuanzia chini mpaka hapo tulipofikia. Pamoja na kwamba tulikuwa tunajenga kwa shida. Kwa hiyo mimi nikamwambia kwa sababu huyu hatuna ugomvi naye, lakini taratibu za kimanunuzi haziruhusu kuendelea na kufanya hiyo kazi. Kwanza tarehe 1 mwezi wa 3 mkurugenzi wa halmashauri alitoa tangazo kwamba zimeingia milioni 50 mafundi waombe, akaainisha zile kazi. Zikakaa kupitisha mafundi. Kamati hiyo ya ujenzi imekaa kupitisha mafundi, muhtasari upo.
Popote mkinusanusa kwamba kuna mtu mlafi mlafi hivi, nipeni taarifa, tutafanya kama tulivyofanya hapa leo. Wenzetu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, tusaidieni, tusaidieni. Handeni hazipo fedha nyingine tofauti na hizi ambazo Mheshimiwa Rais amezileta. Kwa lazima tuweke macho pale, tusaidieni kuweka macho pale. Na sisi wananchi wa Handeni tuko tayari kutoa ushirikiano, lakini watendaji kama hawa ambao wako ofisi ya mkurugenzi lazima tusaidiane kuwamulika ili fedha hizi zikalete tija.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.